Kwa hiyo sasa tumekamilisha ndoto za Dr. John Pombe Magufuli, kwanza kusogeza huduma za wananchi kwa wananchi, lakini la pili kuwaondoleeni kabisa mzigo ambao mlikuwa unaubeba kufuata huduma Moshi. Watu wa kanda ya kaskazini mmeumizwa sana, kwa sababu mtu atoke Babati aende Moshi, mtu wa Arusha aende Moshi, mtu wa Tanga aende Moshi, haiwezekani. Hii ndio kero kubwa ambayo tumekuja kuipa matibabu leo, na nafikiri kasi ya umilikishaji sasa kwenye halmashauri zetu itakwenda vizuri zaidi, kwa sababu watu watakuwa na matumaini, wakipimiwa watapata hati kwa haraka. Nyinyi wananchi wote mnaweza kuwa matajiri kwa ardhi mlizo nazo, lakini ardhi zenu hizo hazina thamani kwa mujibu wa sheria za nchi hii. Kwenye benki, hawa wamama waliokuja hapa, wa mameneja wa benki, hawatambui kama nyie ni matajiri. Wananchi wa Tanga mmejenga majengo mengi huku mtaani, lakini watu wa benki hawa hata uwapelekee picha ya jengo lenye gorofa hawakukopeshi. Wao wanachotambua ni hati miliki. Kwa hiyo nyinyi wote wananchi wa Tanga mnaoitwa mnakaa kwenye maskwata na majumba yenu, halalisheni haya majumba yenu ili iwe mitaji hai, mameneja wa benki waweze kuwakopesha, mfanye shughuli mbalimbali za kujitegemea. Nyinyi mnakopesheka, sio maskini, lakini tu urasimu uliwafanya kwamba msikopesheke, kwa sababu dhamana inayotakiwa kwenye benki ni hati. Kwa hiyo sasa tuko mlangoni kwenu, tuko tayari kuwatajirisha, kuwainua kiuchumi, lakini kuwapeni dhamana ambazo watu wa benki wanazitambua. Kwa hiyo viongozi wangu ambao nawaacha hapa, jitahidini. Sasa naagiza kila mkoa lazima uwe na daftari maalum la migogoro. Lazima nilikute. Nikija siku ijayo hapa nikute daftari kabisa. Kuna mgogoro huu uko Lushoto, mgogoro wa mpaka wa kijiji na kijiji nijue. Mgogoro wa kiwanja X double allocation. Mgogoro. Nataka liwepo kila mkoa daftari zuri. Na hiyo format commissioner lazima watumie wiki hii. Ili kila mkoa tuwe na daftari. Sasa hivi hatutengenezi migogoro. Tangu awamu ya 5 ya Dr. John Mapombe Magufuli hatuna migogoro mpya. Hiyo ya zamani yote tuirekodi, tuweke kwenye daftari. Halafu nataka nione jitihada ya ofisi yangu ya kamishna. Nyinyi kwa uwezo wenu mmetatua ipi? Maana sio swala la kuandika. Tutakuja kuangalia mmeorodhesha yote, lakini pia na jitihada zenu za kuitatua.
Ni wale ambao wamehozi mashamba. Ulikuja kufanya ziara mashambani, naibu waziri Mheshimiwa Mabula alikuja kufanya ziara mashambani. Tumeendelea kuwakumbusha Tanga ni moja ya mikoa ambayo ina maeneo makubwa yameshikiliwa na watu ambao wanalima mashamba ya mkonge. Tumeendelea kuwakumbusha ziko option mbili. Ya kwanza walime yote kwa 100%, na kama hawawezi basi wawasilishe hati kwako Mheshimiwa Waziri ili uweze kuzimega wapatie watu wengine ambao watakuwa na mahitaji ya kuendeleza mashamba hayo. Kwa hiyo sisi kama serikali na wataalamu wetu wa ardhi wameendelea kufuatilia jambo hili ili wananchi waweze kushiriki kamilifu katika uendelezaji wa sekta ya kilimo. Mheshimiwa Waziri, uwepo wa ofisi hii unaenda kututatulia changamoto kubwa. Tanga inafunguka. Tanga inarudi kwenye historia yake. Serikali ya Rais Magufuli imefanya mambo makubwa. Barabara ya Tanga Pangani Dar es Salaam mpaka Bagamoyo inaanza kujengwa na mkandarasi yuko site. Kwa hiyo kwa vyote vile kutakuwa na mahitaji ya watu kumiliki ardhi katika fukwe zetu za baharini. Kwa hiyo uwepo wa ofisi hii, wananchi wataprocess hati zao na watakuja kuzichukua kwa wakati. Kwa uwepo wa ofisi hii, wananchi watahitaji mikopo, hawatahangaika kutafuta mortgage kanda, watakuja katika ofisi hii.